Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba utukufu, ninakushukuru. Baba, asante kwa ajili ya siku nzuri ya Jumamosi ya leo, siku yetu ya 39 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ambayo tumeendelea kuwa nayo. Tunakushukuru Mungu ambaye umeendelea kutujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Ninakushukuru Mungu mwaminifu ambaye umeendelea kutuwezesha na kuendelea kututia nguvu katika siku zote hizi. Wewe peke yako Mungu uinuliwe na kutukuzwa, kwa sababu nguvu zina wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mimi ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba umeendelea kutenda juu yetu. Karamanda rabasaka rimondo rusaika. Sante Mungu mwaminifu kwa sababu umeendelea kututendea mema katikati ya nyakati zetu hizi. Wewe umeendelea kututendea mema, na sisi tunalihimidi jina lako. Tunakurudishia Mungu wetu sifa, heshima na utukufu, kwa sababu ndiwe Mungu unayetenda kazi ndani yetu. Kutaka kwetu na kutenda kwetu ni kwa ajili ya kulitimiza kusudi lako jema ambalo Baba yetu wa mbinguni unataka tulitimize siku kwa siku. Baba, ninakushukuru sana na asante kwa ajili ya majira haya tena ambayo Mungu wetu mwema unatupa neema kwenda kusema nawe tena, kusikia neno lako la kinabii. Baba, ninaomba utupe neema ya kusikia kutoka kwako, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Lakini pia ni ombi langu Bwana ya kwamba ukatuoshe na kututakasa kwa damu yako katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Tutakase Mungu, ukitutakasa nasi tutatakasika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu mwema na mwaminifu, kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kipekee kabisa leo ikiwa ni siku yetu ya 39 ya mfululizo wa maombi yetu ya kinabii ambayo Mungu mwema sana ameendelea kutusaidia na kutuwezesha kipekee kabisa kuendelea kupiga hatua katika mfululizo wa maombi yetu haya. Tumeendelea kuona wema wa Mungu kipekee kabisa, na kwa kweli ninapenda kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu kwa jinsi ambavyo ametusaidia hata kufikia siku ya leo. Nimekuwa nikipata shuhuda za watakatifu wengi tu, hasa ambao ni mara yao ya kwanza kuweza kufunga kwa siku 40. Wamekuwa na shuhuda nyingi kweli kweli wakimtukuza Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kuwasaidia na kuwawezesha. Kwa tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya hili, maana kama si Bwana aliyekuwa katikati yetu tusingekuwa hapa tulipo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya hili. Na nilikuwa nimesema kwamba tutakapokuwa tunafikia mwisho wa maombi yetu haya tutaweka agano la kumtumikia Mungu, lakini nikawa ninasikia ndani yangu Roho Mtakatifu akinipa msukumo huu. Kesho tunapoenda kumaliza maombi yetu, tutumie siku 6 kama sio 7 kwa ajili ya kuomba na kuendelea kujifunza kwa habari ya agano. Kuna mambo mengi sana ambayo ninatamani niendelee kujifunza na wewe kwa habari ya agano. Na tarehe 31 na wale ambao hawatakuwepo tarehe 1, tutaweka agano sasa la kumtumikia Mungu. Tutaweka agano la kumtumikia Mungu. Kuna vitu Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha kwa habari ya kuweka agano, na kiukweli mimi huwa nina desturi ya kuandika vitu Mungu anapokuwa ananielekeza. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimejaribu kuviweka kwenye maandishi ili vikaweza kutusaidia pia wakati mwingine Mungu anapotupa reference kwa ajili ya maombi haya ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa mwana wa Mungu, na Mungu akubariki wewe ambaye tumekuwa tukiambatana pamoja ni mfululizo wa maombi haya. Tarehe 31 tutaweka agano la kumtumikia Mungu. Nimekuwa nikikushirikisha tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2018 na tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018 kuna mambo Mungu alipata kunisemesha kwa habari ya agano. Kuna mambo kadhaa Mungu alipata kunisemesha kwa habari ya agano, na ninamshukuru sana Roho Mtakatifu ambaye alinisaidia kujifunza kwa ajili ya agano. Kwa kweli namshukuru sana Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo kuna mambo ambayo nimekuwa nikikushirikisha katika sehemu ya mambo ambayo Mungu alinisaidia kujifunza, na nilisema jambo la nne ambalo Mungu alinisemesha kuhusu agano, aliniambia kwamba agano lolote huwa lina baraka, na akawa anajaribu kunipitisha kujifunza jinsi sanduku la agano katika Agano la Kale kila mahali lilipoachiliwa, kila mahali lilipokwenda lilifanyika kuwa baraka. Lakini pia tukajifunza kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, tunakutana na mfululizo wa maneno ya Mungu ambayo yanazungumza kwa habari ya agano, kwa habari ya baraka na laana. Kama watu tutatii agano, tutatembea kwenye baraka. Kama watu hatutatii agano, tutatembea kwenye laana. Kwa tulijifunza mambo kadhaa ambayo Mungu alitusaidia. Lakini moja kitu ambacho Mungu alitusemesha ni kwamba sisi tulioko kwenye Agano Jipya, ziko baraka za Agano Jipya. Ziko baraka za Agano Jipya. Na kuna vitu Mungu akawa anajaribu kunisemesha niweze kukushirikisha pia baraka zinazoambatana na Agano Jipya. Mpaka jana nilikuwa nimekusemesha baraka 8, na mimi ninataka leo tena niweze kukusemesha baraka ya 9 ambayo tunaipata kwenye Agano Jipya. Mathayo sura 26 mstari ule wa 26 mpaka ule wa 28, Bwana Yesu anazungumza na wanafunzi wake kwenye ile karamu ya mwisho, kwenye ile sherehe ya mwisho kabisa aliyokuwa na wanafunzi wake, akawa anawaeleza mambo ya wapasayo kabla hajaondoka. Biblia inasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni. Mpendwa mwana wa Mungu, haya yalikuwa ni maandalio ya mwisho kabisa ya Bwana Yesu kabla hajaenda kukabili msalaba kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu huu. Alifanya tendo hili la kinabii ambalo utagundua kwamba leo limetufanya sisi kuendelea kufanya kumbukizi ya sikukuu ya Pasaka. Tofauti sana, of course, haya ni majira tunaoendelea kwenye Krismasi, lakini utashangaa kwa nini ninazungumza kwa ajili ya Pasaka. Ndio utakuja kuelewa kwamba ninakumbuka siku moja mke wangu alikuwa ananiambia, tulikuwa tunaimba wimbo fulani nyumbani, na ule wimbo ulikuwa una madhila ya Pasaka na hayakuwa majira ya Pasaka. Akaanza kuniambia kwa nini watoto wanaimba nyimbo za Pasaka sasa hivi wakati sio majira ya Pasaka. Nikamwambia kwetu Pasaka ni siku zote. Kwetu Pasaka ni siku zote. Sisi kwetu tuliookolewa, swala la kufa na kufufuka na Kristo ni la kwetu siku zote. Tutaliadhimisha kila siku, tutaliadhimisha kila siku. Kwa hiyo sio jambo ambalo tunaweza tukapingana nalo kwa sababu tu tumefikia Kwenye majira ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini tunapoelekea kwenye majira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na nikumbushe tu mpendwa wangu, tunapozungumza kwa habari ya Injili, Injili ina comprise mambo manne, imebeba mambo manne. Injili imebeba habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pili, Injili imebeba utendaji kazi wa Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani. Lakini tatu, Injili imebeba kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na nne na mwisho, Injili imebeba kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati wowote, siku yoyote, hayo mambo manne yakizungumzwa, lisikukwaze jambo lolote. Okay, ninataka kuzungumza kwa habari ya maandalizi haya ambayo Kristo alikuwa anayaandaa kwa ajili ya kwenda kutukomboa pale msalabani, na hivyo akakaa na wanafunzi wake wakafanya kumbukizi ya sikukuu ya Pasaka ya Agano la Kale. Kuna utofauti mdogo, ndio maana ninakwambia usishangae kwamba sisi kesho kutwa tunaingia kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini leo ninazungumza kwa habari ya kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika nyakati zile za Agano la Kale, Pasaka ya Agano la Kale ilikuwa ni sikukuu ambayo watu wanafanya kumbukizi ya kanisa la Israeli kutolewa Misri kwenda Kanaani. Ilikuwa ni amri ya milele ambayo Mungu aliwapa wanafunzi wake. Bwana Yesu, Mungu aliwapa wanafunzi wake akamwambia, mtafanya kumbukizi hii mkumbuke mkono wa Mungu uliowatoa Misri kwenda Kanaani. Sisi Pasaka yetu kidogo ina tofauti, sababu Pasaka ya Agano Jipya tunakumbuka kufa, tunakumbuka mateso, kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukishangilia ukombozi. Kwa hiyo wakati huu Bwana Yesu ameketi pamoja na wanafunzi wake, wanafanya kumbukizi ya tukio la Pasaka ya Agano la Kale, na Bwana Yesu anaweka msingi wa Pasaka ya Agano Jipya. Unaona linatokea tukio lingine la kinabii, Kristo akizungumza kwamba anaenda kutoa mwili wake na damu yake kama kumbukumbu la agano la milele. Anasema damu yangu itakayomwagika itafanyika kuwa damu ya agano jipya ambayo itakuwa imesimama kama kumbukizi ya agano la milele na milele, kwamba yeyote atakayeniamini mimi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, damu yangu hii ninaenda kuimwaga itamsafisha uovu, makosa na dhambi, halafu atakuwa ameingia kwenye agano la milele na mimi. Atakuwa ameingia kwenye agano la milele na mimi na Baba yangu wa mbinguni. Kwa hiyo kukatengenezwa agano, na unajua kwamba kila agano lina mjumbe. Kwa hiyo ninataka nizungumze jambo hili sasa, kwa sababu ya agano hili, kwa sababu ya agano hili, unaelewa sasa baraka mojawapo ya tisa ya sisi kuwa kwenye agano hili jipya ni kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Na hili sio jambo ambalo Mungu amelitamani leo. Swala la Mungu kuwa ametamani kuwa pamoja nasi, ametamani jambo hili miaka na miaka. Katika nyakati za Agano la Kale, Mungu alipata kumuinua nabii mmoja anaitwa Ezekiel. Katika Ezekiel 37 mstari wa 27, Mungu anatabiri, anasema tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, yaani wanadamu, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Unakumbuka malaika Gabrieli alipoenda kutatua mgogoro wa mahusiano kati ya Yusufu na Mariamu. Wakati huo Yusufu alipokuwa ameweza kugundua kwamba mchumba wake Mariam tayari ni mjamzito, na ndani ya moyo wake akawa amedhamiria kumwacha Mariam kwa siri. Biblia inasema malaika Gabrieli alienda kumtembelea Yusufu na akazungumza naye, akamwambia Yusufu, usiache kumbeba huyu mchumba wako, usiache kumbeba huyu mke wako Mariam, maana alichokibeba ndani yake ni kitakatifu. Alichokibeba ndani yake kimebeba ukombozi ulimwengu. Alichokibeba ndani yake ni kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza mpendwa, tunapobeba kitu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, haijalishi vipingamizi vitakavyokuwa vimekuja mbele yetu, lakini hicho ulichokibeba ni kitakatifu. Malaika Gabrieli anaenda kumwambia Yusufu, anamwambia alichokibeba Mariam ni kitakatifu, amekibeba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usimuache, ninajua umekusudia kumwacha kwa siri, ninaomba usihofu, wala usihofu kumchukua Mariamu huyo mke wako, kwa sababu mimba aliyo nayo ameibeba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hata atachokizaa atakizaa kitakatifu. Utamzaa mtoto wa kiume, utapaswa kumwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewakomboa wanadamu wote kutoka kwenye dhambi zao. Yeye ndiye atakayewaokoa kutoka kwenye dhambi zao. Na akamwambia kwamba haya yote ni utimilifu wa ule unabii uliozungumzwa na Mungu kupitia kinywa cha nabii Isaya, ya kwamba tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye atamwita yule mtoto Imanueli, yaani Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo yamekuwa ni makusudi ya Mungu kuishi katikati ya wanadamu, yamekuwa ni makusudi ya Mungu kukaa katikati ya wanadamu. Na hii ni habari njema sana kwetu sisi ambao tumekabiliwa na hili agano jipya. Ndio maana nilisema juzi kwamba ninafurahia kuishi kwenye agano jipya. Ninamfurahia Mungu kuishi kwenye agano jipya. Hili ni agano la baraka, hili ni agano la neema, hili ni agano la utukufu. Ninamfurahia Mungu kuishi kwenye agano hili jipya. Mfurahie Mungu mpendwa wangu kuishi kwenye agano hili jipya. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu yuko pamoja na sisi. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 16, kwa sababu ya sisi kukaa pamoja na Mungu, kwa sababu ya Mungu kukaa pamoja na wanadamu, kwa sababu ya Mungu kutupa access ya kuingia madhabahuni pake, mwandishi huyu anazungumza maneno haya akisema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Angalia kitu cha ajabu ambacho huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumza, kwa sababu ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ambayo imetupa access ya kuingia mbele za Mungu, ambayo imetupa haki ya kuingia mbele za kiti cha enzi, ambayo imetupa haki ya kuingia mbele za Mungu, imetufanya sisi tuweze kuingia mbele ya kiti cha enzi tupate rehema na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mwaka 2024 mbele yetu tuna mahitaji mengi sana. Ninataka uelewe katika mahitaji yote hayo unayo access, umepewa kibali, umepewa ruhusa kupitia damu ya Yesu, hii damu ya agano jipya, kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri kabisa na kumwambia Mungu kila ukitakacho. Kwa nini damu ya Yesu inakupa ujasiri ya kuingia mbele za kiti cha enzi? Kwa sababu unapokuwa umebeba damu ya Yesu, unapokuwa ndani ya agano jipya la damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, maana yake kwamba hata unaposogea mbele za Mungu, Mungu hakuoni wewe kama wewe, anaiona damu ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo iliyomwagika zaidi ya miaka 2000 iliyopita ikafanyika kuwa ukombozi wa ulimwengu. Oh, hakuoni wewe kwa sababu ya udhaifu wako, anamuona mwanawe mpendwa Yesu Kristo aliyekubali kuangikwa pale msalabani, aliyekubali kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Hakuoni wewe katika hali ya udhaifu ulio nao, anamuona mwana wake mpendwa aliyeubeba ule msalaba, aliyekubali kufa pale msalabani ili ulimwengu uweze kukombolewa. Kwa unaweza kuona moja ya baraka kubwa sana ya sisi kukaa kwenye agano hili jipya, hili agano la damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, ni kwamba sisi tunakuwa tumepata kuwa pamoja na Mungu, tumepata kibali cha kuwa pamoja na Mungu, tumepata kibali cha kumsogelea Mungu. Huyu mwandishi wa kitabu cha Efeso sura ya 3 mstari ule wa 12 ambaye ni Mtume Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema katika yeye, yani katika Yesu Kristo, anasema tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Just imagine kwamba sisi kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo tumepata neema, tumekuwa na ujasiri. Ninakumbuka, ngoja nikupe ushuhuda huu kabla hatujaenda kuomba. Ninakumbuka wakati ninaanza kukua katika wokovu, moja ya jambo ambalo Mungu alipata kunisaidia kujua ni namna ambavyo tumepata kibali cha kusogea mbele ya kiti cha enzi na kumwambia Mungu mahitaji yetu. Ninakumbuka mwaka mmoja ambapo Bwana alikuwa ananisemesha kwa ajili ya umuhimu wa maombi. Ikawa ananisemesha kutoka kwenye kile kitabu Mathayo sura 7 mstari wa 7 mpaka ule wa 11. Nasema, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, kwa maana kila aombaye hupokea. Mwaka huo wakati Bwana ananifundisha kwa habari ya jambo hili kwamba kila aombaye atapokea, ndani yangu lilijenga imani kubwa sana. Ndani yangu likaweka kumbukizi kubwa sana, namna ambavyo nikaweka imani kumwamini Mungu katika maombi. Ninakumbuka hapa ndipo nilipoanza kujenga huduma ya maombi. Hapa ndipo Roho Mtakatifu alipoanza kunisaidia kujijenga kwenye huduma ya maombi, na nikaanza kukua kwenye huduma ya maombi. Nikatambua kumbe sisi tunaomwamini Yesu tumepewa ruhusa, tumepewa kibali cha kusogea mbele ya Mungu Baba na kumweleza mambo yetu. Hii ni baraka ya kipekee sana mpendwa mwana wa Mungu ambao tumepewa. Sisi ambao kwanza hatukuwa na Mungu, sisi ambao kwanza hatukuwa na huyu Baba wa mbinguni, sisi ambao kwanza hatukuwa tukimwamini huyu Mungu, sisi ambao hatukuwa na Mungu, lakini leo tumepata neema, tumepata kibali, tuna ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kupeleka haja zetu kupitia damu ya Yesu, kupitia jina la Yesu. Hii ni baraka ya kipekee sana mpendwa mwana wa Mungu ambao tumeirithi kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo alipokubali kufa pale msalabani, akafufuka siku ya tatu, akapaa kwenda mbinguni. Damu yake iliyomwagika pale msalabani imefanyika kuwa ukombozi kwa ajili ya ulimwengu, imefanyika kuwa ukombozi kwa ajili ya mwanadamu, imefanyika kuwa ukombozi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni kwa sababu ya neema hii aliyoiachilia juu yetu. Kwa hiyo tunaona baraka hii kwamba Mungu yuko pamoja nasi, yuko pamoja nasi kwa sababu ya hiki ambacho alikifanya pale msalabani, damu yake ikamwagika pale msalabani, na sisi tukafanyika kuwa ukombozi na Mungu kuwa pamoja na sisi katikati yetu. Na mimi sitamani Jumamosi ya leo ni kuache katika mazingira haya ambayo unaona kabisa unamhitaji huyu Yesu ili aweze kuwa pamoja na wewe. Na mimi ninatamani kuomba nawe mpendwa wangu, ninatamani kuomba nawe, lakini nikukumbushe kwamba nimezungumza mwanzoni kwamba kesho tunapoenda kumaliza maombi yetu tutafanya agano la kumtumikia Mungu tarehe 31 mwezi wa 12 na tarehe 1. Tutalirudia tena agano hilo tarehe 1 ili tukaweze kutembea na Mungu katika mwaka mpya. Tutaendelea kwa siku hizi kuanzia kesho kutwa, tutaendelea kujifunza. Bado kuna baraka nyingi ambazo ninataka uendelee kuzijua. Nataka uendelee kuzijua baraka mbalimbali ambazo Mungu ametupa kwenye maisha yetu, tunaweza tukajifunza kwazo ili tuweze kutembea katika agano la kumtumikia Mungu. Ninataka niombe na wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unajua sehemu ya maisha yako ya mwaka huu jinsi ambavyo ulipungukiwa na utukufu wa Mungu na unatamani kutengeneza na Bwana. Ninataka niombe na wewe. Baba yangu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amesikia neno lako na yuko tayari kwenda kutembea katika kusudi lako na katika mapenzi yako, hasa katika mwaka ambao uko mbele yetu. Mimi ninakushukuru Mungu wa rehema zote kwa namna ambavyo unaendelea kutusaidia kusimama katika mapenzi ya Mungu. Ninakushukuru sana Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana Mungu wa neema yote, kwa sababu umefanyika baraka katikati yetu na umeendelea kutusaidia kukaa katika mapenzi yako. Pokea Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya neema hii. Na Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na kiume walio tayari kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninawadhabihu mikononi mwako Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawadhabihu mikononi mwako Kristo. Ninaomba neema yako Baba iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa wangu, wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sema sala hii pamoja nami. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa kusema nami. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote.
Katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninayatoa maisha yangu kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kunitakasa katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako mpendwa wangu. Baba, ninakushukuru. Wewe ndiye Mungu uliyejaa rehema na kweli. Ninalitukuza jina lako Mungu mwaminifu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Baba unayatenda katikati yetu. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Umesema kila atakayekuja kwako hutamtupa Bwana, kama ambavyo hata sisi wengine wetu ulipotuita katika pendo lako hukuwahi kututupa Bwana. Umeendelea kutulea hata katika udhaifu ambao tumekuwa nao, hata katika kuanguka na kusimama kwetu, wewe bado Mungu umebaki kuwa baba yetu. Na mimi ninakushukuru Baba Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninamdhabihu mtoto wako huyu mikononi mwako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamsaidia kusimama katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Msaidia kutumikia wewe, mpe neema kusimama imara, mpe neema kuzidi kusonga mbele, mpe neema kulisimamia kusudi lako, mpe neema Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninamdhabihu mikononi mwako, ninauliza nguvu yako Baba ikawe juu yake, ukamtakabari mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako zikawe juu yake, fadhili zako zikawe juu yake, muoshe na kumtakasa katika roho, nafsi na mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Na neema yako Mungu ikabarikiwa juu yake. Ninaibariki Jumamosi ya leo, wema wako na fadhili zako Baba vikamfunike mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ninaomba, amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Endelea kusonga mbele kumtumikia Yesu. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu aliye hai